Imegonga saa 1 jioni saa za Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Kelvin Makori. Na tunaanza na taarifa kuwa naibu wa rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua amerejeshewa walinzi wake na wanaoshika doria katika makazi yake. Pia Gachagua amerejeshewa magari yake mawili rasmi. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la St James ACK Kiambu, Gachagua amewaomba Wakenya utulivu mahakama inapoendelea kuangazia kesi za kupinga kutimuliwa kwake afisini. Akiandamana na wandani wake, Gachagua amemtaka Rais Ruto kutatua masuala yanayoathiri nchi kama ushuru wa juu. Hayo yakijiri, usalama wake ulioondolewa katika makazi yake umerejeshwa na pia kupewa magari yake mawili ya serikali.
Othe inyuĩ mũkĩte gũthoma na inyuĩ mũigue mwĩ harĩa Ngai amwamũrĩire.
We want to ask the people of Kenya to remain peaceful, and we want to ask the people of Kenya to pray for our president, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. We want to ask prayers for him, for God to give him wisdom, so that the people of Kenya can get some relief as they go about their businesses.